Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo amesema serikali itaendelea kuweka mazingira bora ya ufanyaji biashara ikiwemo kuboresha miundombinu na usafiri na TEHAMA ili kurahisisha biashara, kupunguza gharama, kukuza ubunifu wa kuhimiza uzalishaji wa bidhaa na huduma bora ili kukidhi mahitaji yanayobadilika ya soko la ndani na nje ya nchi ikiwemo soko la Marekani. Dr. Jafo amesema hayo Agosti 20 ya mwaka huu wakati akifungua maonyesho ya maendeleo ya mradi wa biashara na uwekezaji Afrika ATI chini ya shirika la misaada la Marekani USAID linalofanyika jijini Dar es Salaam. Mbali na hayo, Dr. Jafo amesema kuwa kuna haja ya kuendelea kukuza kuimarisha uwezo wa uzalishaji na usambazaji ili kuhimiza hitaji la soko, kupanua kapu la mauzo ya nje kwa kupanua zaidi sekta ya jadi ili kujumuisha bidhaa zilizoongezwa thamani na zenye viwango vya juu. Mimi naitwa Mikandaba na hizi ni ripoti zaidi.
Naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sera zake nzuri ambazo zinavutia wadau wengi kuweza kushirikiana na Tanzania katika masuala mbalimbali ya kiuchumi na kijamii. Leo hii tumekuwa katika tukio kubwa la kufanya yale maonyesho ambayo kiujumla ni kwamba shirika la USAID ambalo likitoka katika msaada wa nchi ya Marekani limekuwa likitekeleza mradi wake nchini Tanzania kwa lengo la kwamba kuongeza swala zima wa Tanzania hasa makampuni kushiriki katika swala zima la uchumi. Sasa hili limesaidia sana. Limesaidia hivi karibuni makampuni 9 yameweza kuhakikisha kwa siku hii ya leo kuonyesha bidhaa zao ambao tunatamani kwamba siku zinazokuja ni kwamba watu wengi wa Tanzania hasa makampuni ya Tanzania yataweza kushiriki hasa katika upande huu ambao shirika hili la ya USAID kupitia mradi wake ambao unaitwa African Trade and Investment utasaidia sana kusukuma katika swala zima la kiuchumi na hasa nchi yetu. Na hivi sasa hivi ofisi yetu ya ofisi ya Wizara ya Viwanda na Biashara tunafanya mahusiano, mazungumzo na shirika la USAID kwa lengo kubwa ni kwamba jinsi gani sasa tuongeze uwigo hasa kwa Watanzania, makampuni ya Kitanzania kupata fursa ya kushiriki vizuri, kwanza kupata uelewa na kushiriki vizuri katika mradi huu na hasa kupata fursa ya kushiriki katika masoko mbalimbali ya Marekani lakini duniani kwa ujumla. Kama tuviao kama sasa hivi tuna programu ya BBT kupitia kilimo lakini na mambo mengine. Lengo letu kubwa ni kwamba majadiliano yanaendelea ni kwamba kuona kwamba eneo gani sasa kupitia programu ya BBT naye itapata fursa ya kutosha hata kama ikishakuwa imemachua vizuri kuweza kuexport au kusafirisha mazao nje ya nchi. Kwa hiyo binafsi nikiwa waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara nimefarijika sana na wadau wetu wa USAID kwa kazi kubwa wanaofanya hasa kupitia mradi huu wa African Trade and Investment ambao unatekelezwa katika nchi yetu, lakini kubwa zaidi kuona Watanzania wanachangamkia hizi fursa, na kama tunavyojua kwamba hivi karibuni tuliweza kushiriki mkutano kule Washington DC ambapo lengo letu kubwa ni kwamba kuona bidhaa gani ambazo kutoka Tanzania zinaweza kuuzwa katika soko la Marekani ambazo lenyewe zinakuwa zimekuwa exempted katika ushuru wa aina yote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kutengeneza biashara kubwa. Niwapongeze sana makampuni ambayo hivi sasa Tanzania yanaweza kuchukua soko hilo na kuweza kushiriki vizuri. Katika mkutano wetu tumeona kwamba makampuni haya yanatengeneza biashara kubwa. Kwa hiyo maana yake tunarudisha ajira nje ya nchi. Kwa mfano kampuni moja ambayo iko pale Ubungo External katika EPZ ambayo inasafirisha nguo aina ya majinsi na t-shirt kule Marekani. Unaona kwamba imeajiri zaidi ya watu 4,500. Hii ni kazi kubwa inaendelea kufanyika, lakini makampuni mbalimbali ya kampuni la Morogoro ya kusafirisha nguo hali kadhalika imeajiri zaidi ya watu 3,000. Kwa hiyo unaona kwamba kupitia mashirikiano haya tutasaidia nchi yetu kuhakikisha kwamba tunashiriki vizuri kiuchumi, lakini kubwa zaidi kutengeneza mazingira ya ajira katika nchi yetu na hali kadhalika pato la taifa kuongezeka.
Tumeona kwamba kwenye Marekani kupitia mradi wake wa USAID umeweza kutoa dola milioni 8.3. Pengine ni maeneo gani ambayo yanaenda kufanyiwa kazi kupitia hii hela ambayo imetolewa na USAID?
Kwanza kubwa zaidi ni kujenga uwezo, kwa sababu katika wakati mwingine uangalia katika masoko haya kuna vitu bora, sawa? Swala zima la kujenga uwezo hasa katika standard, lakini mambo ya accreditation, haya ni mambo ya msingi sana. Kwa hiyo hii itafanya kazi kubwa katika kutenga uwezo na kuona mbinu gani itafanyika makampuni yetu yaweze kushiriki vizuri na kupata fursa ya kuingia katika soko la Marekani. Mimi nina imani kubwa zaidi tukiweza kuchunga nani fursa hii itatusaidia sana kwa Tanzania kuongeza hasa mauzo yetu nje ya nchi, na tunajua kwamba mauzo haya nje ya nchi yatasaidia hata kupata pesa za kigeni, lakini sio hiyo tu, vile vile hali kadhalika kujenga uchumi. Kwa hiyo ni kubwa zaidi, ni fursa kubwa sisi kwetu wa Tanzania, na sisi ofisi yetu tutahakikisha kwamba fursa hizi tunaitumia vizuri, na hasa kuhakikisha dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan inafikia vile ambao anavyotarajia yeye.
Swali la mwisho, tunaona AGOA imetupa platform ya kuuza bidhaa takribani 6,000 na kitu, lakini ushiriki wetu ni mdogo bado kwenye soko la AGOA. Pengine nini hasa ni changamoto, nini kinakwamisha?
Ni kweli. Kwa mfano hii ni assignment yangu ya kwanza. Ukiangalia export ya South Africa ni karibuni dola bilioni 1.2 kwa mwaka. Maana unazungumza zaidi ya trilioni 4 kwa mwaka. Lakini Kenya zaidi ya dola milioni 450.
Lakini sisi bado tuko katika dola milioni 85 mpaka sasa. Kwa hiyo maana tuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba makampuni yetu kuhakikisha kwamba yana meet standard. Kwa hiyo hili ndio jambo kubwa la kuona kwamba jinsi gani makampuni yetu yataangalia vigezo vile vinavyotakiwa katika swala zima soko la AGOA. Imani yetu kwamba tukifanikiwa hapa, na hasa kazi kubwa tunaendelea sasa hivi kufanya uwezeshaji katika makampuni yetu na hasa kuwatangazia watu fursa jinsi gani wafanye, imani tutafikia vizuri. Na hasa support hii kutoka USAID ambayo mimi nikiwa waziri wa viwanda na biashara ninaithamini sana. Imani yangu kubwa ni kwamba tunataka tufanye mabadiliko makubwa, na unajua kwamba safari katika mkutano tulioshiriki hivi karibuni kule Washington DC ilikuwa ni kuomba extension ya miaka mingine 16 ya soko la AGOA, na bahati nzuri wamekubali. Kwa hiyo bado lakini hawajafanya extension. Kwa hiyo tunajua kwamba sasa tunatengeneza mazingira mazuri, mradi hiyo miaka 16 itaongezwa, Watanzania tuweze kunufaika, kuhakikisha export yetu inakuwa kubwa, na mwisho wa siku ni kwamba tutengeneze ajira ndani ya nchi.
My name is Craig Hart. I am the USAID Mission Director here in Tanzania. It really is a pleasure to be here with all of our private sector colleagues, as well as Minister Jafo, to be able to really celebrate the $8.3 million grant that we have made to 9 different companies in the honey, the cashew, and the apparel sectors. So I think what we're talking about in terms of a result is over the next 2 years, we expect at least 2,000 jobs to come from this investment, as well as another $42 million of exports. And so that's significant because, of course, with Tanzania's growing population, growing youth population, getting jobs with the private sector, having the private sector flourish, which provides a great tax base for the government of Tanzania. It also provides the jobs that are so desperately needed here. And so we're really thankful to work with these 9 different companies to provide these grants. This is just one of our efforts amidst a larger portfolio of almost $400 million a year in grant funding that USAID has in the health sector, the environment, the economic growth, education, and democracy and governance.